Watu wangu wa power, kuna hii picha ambayo imekuwa ikitrend kwa muda mrefu and watu wengi wamekuwa wakijiuliza au katoto kalifanyika nini? Haka katoto kanaitwa Tabitha Wanjiru Macharia, ni mtoto wa grade 2 pale Oljororok Primary School. Huyu mtoto aliweza kudisappear 2 days ago akitoka shule because walimu wanasema alikuwa shule. So akitoka shule, hapo ndipo huyu msichana alitekwa nyara, akaweza kurepiwa, alafu akauawa. Watu wa Oljororok, imefika mahali yani umeanza kulea goons wanafanya huu unyama kwa watoto wadogo. Huu mtoto ni wa grade 2. Jamani, watu wacheni upuzi, tuache upuzi nani. Sijui hii nitasema na tu ninakaa aje, but tuache upuzi. The first time I saw this particular story ilikuwa ina trend sana. Kuna group fulani tunakuanga nao ya Kameme, hapo ndipo hii picha ilianza kutrend, alafu tena ikatolewa ikaletwa huku Facebook ikatrend, na watu wamekuwa wakiuliza what has happened. Kuna watu wamekuwa wakipatia information ambayo sio ya kweli, wanasema huyu mtoto mara ako missing. Ah, huyu mtoto ashamalizwa. Hiyo ni kitu mbaya imemfanyikia. Yaani hii wiki sijui ni mnaulizia watoto wa miaka 7, sijui ni mnawauliza jamani. Ai, hii ni chungu. Nataka kuwasomea ile message nimeweza kupata kwa Jane Macharia. Jane Macharia anasema huyu ni sistake mdogo, na hivi ndivyo ameandika. Wacha niwasomee hiyo message. This is WhatsApp page ya Eve Media Kenya. And by the way, kama hujaingia kwenye WhatsApp group ya Eve Media Kenya, kuna namba yetu iko hapa chini. Ile namba iko pale chini, nitumie message pale WhatsApp, nitaweza kukuadd because hapo ndipo unaweza kupata information wakati tu ina break. Ni uchungu mwingi sana kuona mtoto mdogo akipoteza maisha yake juu ya watu tu huku. Yaani hii wiki hata sijui. And by the way, ni wa update. Ule kijana tulifanya story yake, ule jamaa alikuwa anawekwa kwa kanyumba ya umbwa, alichukuliwa na Eric Omondi, na Eric Omondi amesema atakapeleka rehabilitation center kaende katengenezwe because kukaa kwenye chumba miaka 7, chumba ya umbwa si kitu kidogo. So Eric Omondi amechukua hiyo jukumu kupitia Sisi kwa Sisi. So kama unataka kwenda kusupport hiyo familia, ingia pale kwa page ya Eric Omondi on Facebook ama Instagram, utapata namba ametag pale, unaweza watumia kitu because Eric Omondi anataka kutengeneza nyumba ya 3 bedroom apatie huyo shosho, na huyo shosho pia hako sawa, aende angaliwe na apimwe kiafya na mambo yake ikuwe sorted. So watu wangu wa power, any information Eve Media Kenya tushaileta in the limelight, wanga tunaleta kusaidia watu na ili haki ipatikane. So huyu mtoto, watu wa Oljororok, before hata maandamano ianze, before tufanye kitu ingine, tukiweza shikana sisi wote tunaweza pata nyang'ao zenye zilifanya hiyo kitendo. Watu wa Oljororok, huo ni unyama mkubwa. So wacha nisome hiyo message kutoka kwa Jane Macharia. Jane Macharia ni sistake Tabitha Wanjiru Macharia, the grade 2 kid that was killed. So anasema hivi, just a 5 minutes distance from home. Hii kitendo imefanyika mahali pa dakika 5, it's like 1 kilometer. Dakika 5 si ni 1 kilometer? Yeah, na kilomita 1 msione kaa ni kubwa. Kilomita 1 unaweza tembea na dakika 5 ama ikuwe nusu kilomita, whatever it is. Ni hado ha dakika 5. That is where this particular kid disappeared. So imefanyika in that particular village, imefanyika kwa hiyo village, ni kitendo ya unyama. Watu wangu hapa, naendelea. It is heartbreaking for real. I can't imagine the pain you went through, girl, before your last breath. Tabi, You mean I'll never hear a word from you? Those daily calls are now polished. Who will be calling me Kamso? Where will I get another sister since you were my only one? The bond we had, who will replace? I love you, Tabi. It's hard to write for me to write, rest in peace. Hiyo ni message ambayo nimepata kutoka kwa sistake. Sistake anaitwa Jane Macharia ama Jane Muthoni Macharia. Huyu mtoto mwenye ameaga ni yeye anaitwa Tabitha Wanjiru Macharia. Watu wa Oljororok, watu wa Nakuru in general, tukiweza shikana tunaweza ng'oa hii nyang'ao. Watu wa Kenya, nataka tuunganeni to repost this particular story, tuirepost kabisa because mwenye alifanya hii kitendo lazima akamatwe. And by the way, mi nasemanga hivi, najuanga two rights ama two wrongs they don't make something right, but hawa watu wa kwenda mkiuanga wao wengine, hata nyinyi mnafaa kuuliwa bana. Tumekuwa too soft kwa hii nchi bana. Mtu akiua, wacha yeye hata yeye aende auliwe. Kwanza anafaa kuchinjwa in public. Hii tabia sijui na unyama mingi umetoa wapi? Ubinadamu ilienda wapi, my guy, my people? You know this is traumatizing. It is so traumatizing. Ah, katoto ni kadogo. So you can imagine mtoto wako anatoka shule alafu si mbali sana na kwao, na si ati ni town. Oljororok si tao jamani, Oljororok ni kaa ushago bana. Alafu hii kitendo imefanyika surely. You know, saa zingine tunasemanga wanaume wengine ni wanyama. Why do this? Because unarape mtoto alafu unakaua. Jamani, this is a message I wish to pass to men out there. Wacha niwaambie, Koinange mafurumbanya inauzwa kutoka bei ya shilingi 100. Imagine mafurumbanya ni bei kutoka shilingi 100. Mbona usichukue hiyo 100 uende ujienjoy kaa ni kutu imekusumbua imekufikisha hadi mwisho? You know, saa zingine tunakosanga kuongea hii mambo. Hata si heri upige monkey. Go and kill a monkey by the way instead ya kufanya huu upuzi yote. Why do that to my people? Tushikaneni, let us repost this particular story. Hii nimeipost hadi pale on my Facebook page. So kama umewatch kwa Facebook yangu, please retweet ama repost, ushare that particular image hadi ifikie mahali inafaa kufika. So watu wangu wa power, nilikuwa nataka kuwasomea kitu ingine hapa, but anyway, it is what it is. I have another particular message. Tabitha Wanjiru Macharia, a grade 2 pupil at Oljororok Primary School, was found murdered after going missing on her way home. Her family and friends searched for her when she did not return, only to discover her body in a nearby farm. Reports indicate she had been raped and killed. Si unasikia alikuwa ametupwa kwa shamba. So ni mtu alienda akachukua akarape mtoto akamtupa kwa shamba. Watu wangu, sijui unyama imewafikisha hadi wapi. Today is on a Saturday. Tulikuwa nafaa tufanye stories zingine nyingi, but this one is so bad. Ni ile tu inakuguzanga hadi unasema hata kaa leo niko off, please wacha ni post hii ifikie watu because my job is to do news, is to blog, give out information that is necessary and they are necessary. Watu wangu wa power, tusaidianeni on this particular situation. By the way, nitauliza namba ya familia so that we can support this particular family to get justice. Because hapa ile kitu tunataka ni justice, my guy. Na mi nikiweza ulizwa, whoever kills by a gun, whoever kills using any any particular way, unafaa kuuliwa hivyo same same. Isipokuwa ni venye serikali nikaa inasikia saa zingine tunaongea mbaya. Haki ya nani? Watu wangu hapa, it's a lot. But see you in the next video. I will update you. Wacha niwa update kidogo kuhusiana na story ya, kuna story by the way nilikuwa nataka ku update. So kuna watu walisema story ya Tash kununua lori ati nilikuwa nimewadanganya. You know, nasikianga watu saa zingine wakishout. Nimepata video watu wangu, nataka muwatch ya Tash. Hii saa ni ya Tash. I know it's not the right time to do this, but si unaona hata wewe anaangalia lori. Mnaona watu wangu? Jamani. So huyo ni Tash. Kalinunua lori na pesa ya matanga. Sitaki kuongelea hiyo story sana. Sitaki to mix. I don't want us to mix stories. So watu wangu hapa tuonane. That's it.